Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Tulikuja kwa hicho tulikipata leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kidogo ambacho tumekipata siku ya leo, alhamdulillah. Kikubwa tutakipata zaidi. Sasa nilikuwa namwambia huyu msemaji wa Mashujaa kwamba asijisikie mpweke, kwamba ndo timu ya kwanza imekula chuma sita. Kuna mtu tunampanga kumpiga 10 msimu huu, kwa hiyo awe na subira. Hii imeanza tu, mtu anataka kula 10, siku yake inakuja. Kwa hiyo hichi ni kidogo cha leo, tunasema alhamdulillah, tumepata pointi 3, magoli 6 na performance nzuri ya timu kuanzia goalkeeper, ukuta, viungo na washambuliaji. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kila mwana Yanga leo ameondoka hapa, lawama kubwa zilikuwa kwa waamuzi. Muda ulioongezwa ulikuwa mdogo, dakika 3, na mechi ilikuwa imesimama simama sana. At least pale dakika nyongeza kama 10 hivi tungeweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hali wapinzani wenu wa leo wanalalamika kwamba mmeingiza nondo, maana iko haina haja kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo mnazipata kwa mbele hususan za kimataifa.
Amna, wote hao ni wachezaji wa Yanga. Hata angepangwa Mwanengo bado tu angeweza kuwasumbua. Sisi quality yetu sasa hivi ilipokuwa ipo vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo alafu pia tuna mechi na Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa na vitest kidogo leo. Tuone vinakaa sawa. Ndio bahati mbaya. Unajua sisi tulikuwa tuna mechi mbili. Baada ya ligi kurudi tulikuwa na mechi mbili, kwa JKT na Mashujaa. JKT Mungu akawapa ufunuo. Wakala nyoya. Kwa hiyo mechi kabaki moja tu kuelekea mechi ya Al Ahly. Ndio Mashujaa nao sasa, kwa sababu tunajua tuje mbele, ndio wamekuja mbele, wamechukua sita zao. Lakini narudia tena, wasijisikie unyonge Mashujaa. Kwa sababu mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu akatumpige 10, na hii sio utani. Ni dhamira ambayo tuko nayo wote, kuanzia viongozi, makocha, wachezaji mpaka mashabiki. Tunataka tumpige mtu 10 msimu huu, na hilo jambo haliko mbali inshallah. Tunamaliza mwezi huu, unakuja mwezi wa wapenda nao, alafu jambo letu linakwenda kutokea.
Ali, tunaona screen pale inaonyesha hongera bingwa. Nini siri ya hilo bana?
So walikuwa na test mechi ya mwisho. Walikuwa na test mechi ya mwisho hapa kwenye sherehe za ubingwa, screen inaonekana vipi? Kwa hiyo ni jambo la test hilo.
Licha ya kupata ushindi wa magoli 6 mbele ya Mashujaa, tumeona burudani nyingi, lakini pia ikiwemo wa nyota wenu wapya ambao wamesajiliwa na wamecheza kwa mara ya kwanza, wamefanya vizuri. Unawazungumzaje? Pengine tuanze na Okelo.
Mimi tena nimzungumzie Depu? Hapana. Mimi nilichokifanya ni kulipa tu hela. Alafu kazi ya kumzungumzia Depu ni ya kwenu sasa. Kesho juma ngapi kesho? Jumanne. Kuna vipindi vya kutosha asubuhi, mchana, ni kazi yenu. Sisi Yanga tumetumia tu hela kumtoa Depu Ulaya kumleta Tanzania. Kazi yenu nyie sasa kuelezea mlichokishuhudia. Na kama hamjaelewa, namba Madeleke si mnayo? Huyu beki wa Mashujaa mpigieni, atawaelezea pia ameona kitu gani. Anakuja kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, pia kama Torres. Hello.